Tafuta utulivu wa ndani. Katika hali ya hasira, uchungu, hauwezi kuomba vizuri. Yaani ukiwa katika hali ya hasira, una uchungu, una maumivu, hauwezi kuomba. Kila unaposema naingia kuomba, yale makosa ya mwenzako, yale makosa ya mtu aliyekukosea ndio huwa vinatangulia mbele. Yaani shetani huwa ana tabia ya kutuletea makosa yale watu ambao wametukosea, ndio unaanza kukumbuka nini ulivyoviona, ama huenda mwenza wako anakusaliti, unakumbuka na hali yote ambayo jinsi ulivyo, vitu vyote ulivyoviona. Wakati hapo ndipo uko kwenye maombi, na kwenye maombi ndipo natamani uone matokeo, uone mabadiliko. Sasa nataka nikuulize na ujiulize pamoja na mimi, je, ni kweli utaendelea kuomba au utaendelea kutafakari yale ambayo shetani analeta mbele yako? Kwa hiyo ndio maana nasema kabla ya kufanya chochote, kuomba jambo lolote, tafuta utulivu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta utulivu wa ndani. Unapokosa utulivu, huwezi kumsikia Mungu na wala huwezi kuomba vizuri. Mungu hajibu manunguniko, Mungu ajibu malalamiko. Mara zote tunaenda mbele za Mungu kwa malalamiko, tunaenda mbele za Mungu kwa manunguniko. Kwa nini? Yale makosa ambayo tunakuwa tumekosewa, vile ambavyo vimepelekea vikajeruhi mioyo yetu, ndivyo huwa vinajitokeza wakati tukiwa tunaomba, ndivyo huwa vinatokea. Sasa dawa ya hili vile ambavyo tulivyokosewa visitokee katikati ya maombi, ni lazima kwanza mimi niwe na utulivu wa ndani. Mara zote huku mtaani tunasema mwagilia moyo, jipe pole. Nini? Kwa nini mtu anasema jipe pole? Anachokuwa anakitafuta, anatafuta lilifu kwenye moyo wake, anatafuta uponyaji wa nafsi yake.